Sabasaba Special, mlangoni kwako.
Ni msimu mwingine wa 47 na NIC bwana wana mambo mengi, lakini kwa msimu huu wa 47 nikukaribishe tu katika banda lao hili kwa mwaka huu tena. Ukiingia tu karibu tu hapa mlango mkuu utaona tu banda lililopendeza, mabango yatajionyesha, ndipo walipo NIC. Lakini mimi sio mzungumzaji sana, naitwa Salumu Mkambala. Yupo mkuu mwenyewe mwenye shirika lake, yeye atuambie. Ukifika kokote pale, ukitoa airport popote pale USA, Uingereza, unavimba unasema nina NIC, inatoa huduma hadi huko. Sijui unanielewa, lakini hawa ndio NIC, ndio sasa sisi ndio bima. Ndani ya miaka 60 wana hati ya kimataifa ya utoaji wa huduma. Sasa kwa nini usivimbe? Yaani unavimba, unamtaja mama yetu Samia Suluhu Hassan daktari, alafu unataja NIC pembeni hapa. Unavimba hivi, una vitu mkononi viwili vikubwa tu duniani. Kuna hati ya super brand. Tanzania huyu bado nataka ajue. Ndani ya miaka 60 kuna mengi hapa, uje ujionee. Mtu Tanzania ukimwambia sasa hivi NIC ni super brand, hebu tusaidie aelewe vizuri.
Kwanza labda nianze na unawezaje kuipata Superbrand kwanza. Superbrand ni chapa ambayo unaipata baada ya utafiti huru unaofanyika na kampuni ambayo inatoa chapa ya Superbrand na kuwauliza wateja kwamba kampuni gani ina ubora wa huduma, ina ubora wa muonekano, ina ubora wa namna ambavyo inajitangaza na pia ina ubora wa namna ambavyo inatoa huduma kwa wateja. Kwa hiyo baada ya kufanya huo utafiti, then katika tasnia ya bima NIC ikawa namba 1, lakini ikiacha makampuni mengi kwa umbali mkubwa. Kwa hiyo ni chapa ambayo inathibitisha ubora wa taasisi katika maeneo yote ambayo nimeyataja. Taswira, muonekano, nadhani ukipita hapa unaweza ukaona hata namna ambavyo banda letu lilivyo, na ukapita maeneo mengine, mabanda mengine, ukadhihirisha ule ubora. Lakini pia hata utanashati wa watoa huduma wetu, wafanyakazi wetu, ubora wa bidhaa ambazo tunazitoa, na namna ambavyo kweli zinaenda kujibu zile changamoto ambazo Watanzania wanazo katika maeneo ya bima na katika maisha yao ya kila siku. Kwa sababu hatutoi bidhaa kwa ajili ya kutoa, tunatoa bidhaa ambazo zinaenda kujibu changamoto. Lakini pia unadhifu wa shirika, namna ambavyo tunafanya mambo yetu ni katika viwango vya kimataifa. Kwa hiyo hizi chapa mbili zimekutana pamoja. Zimekutana pamoja. Kwa maana ya tuna ubora wa kimataifa wa utoaji huduma, lakini tuna chapa ambayo inathibitisha sasa sisi ni kampuni yenye hadhi katika Afrika Mashariki. Nadhani unaweza ukaona hata katika makampuni mengine ambayo yamepata hii nani ya Superbrand ni machache sana. Yanahesabika. Kwa hiyo tunajivunia na inatupa deni tunapoelekea miaka 60 ijayo. Na namna gani ambavyo tunataka tumhudumie mteja na namna gani ambavyo mteja anaendelea kuwa katikati ya kila kitu tunachokifanya, katikati ya huduma zetu. Kama mtu namba moja au kitu namba moja ambacho tunakifikiria tunapotengeneza bidhaa na tunapotoa huduma. Sisi katika maono yetu katika vipindi mbalimbali tumekuwa tukiendelea kuongeza ubora wa utoaji huduma. Lakini ili pia tujiridhishe kwamba tunatoa huduma sahihi, tunatoa huduma bora, Na tunaotoa huduma ambazo zina viwango vya kimataifa ambavyo mtu yeyote ambaye anapata huduma, kwa mfano akiwa Uingereza, akiwa Marekani, akiwa Ufaransa, akiwa Afrika ya Kusini, unaweza ukawapima kwamba kiwango cha huduma anachokipata kina kiwango hiki, kina ubora huu. Tukasema basi tuwaite wataalamu wa kimataifa wapitie namna tunavyotoa huduma, namna mifumo yetu ilivyo, namna ambavyo wateja wanaridhika katika utoaji huduma, alafu watuambie, je, tuna ubora huo? Kwa hiyo tulianza mchakato huu mwaka mmoja uliopita, kama mwaka mmoja na miezi kadhaa iliyopita, tukaanza huo mchakato kupitia kwanza taratibu zetu za ndani. Tunatoaje huduma na taratibu zetu zikoje? Je, taratibu zetu zinatabirika? Taratibu zetu zinaeleweka? Kwa maeneo yote ambayo yalikuwa yana changamoto tukayanyoosha vizuri kwa ubora wa kimataifa. Kwa hiyo sasa hivi tukikwambia tunakupa huduma ya aina hii, maana yake ni kwamba huduma hiyo imethibitishwa kwamba inaweza kutolewa kwa kiwango hicho. Lakini pia tukikwambia tunakupa huduma ndani ya muda huu, maana yake tayari taratibu zetu zinathibitisha kwamba tuna uwezo huo na tuna ubora huo na tuna weledi huo wa kufanya kutoa hizo huduma. Kwa hiyo baada ya kuja tukafanyiwa uhakiki, baada ya kufanya taratibu zote na kurekebisha vitu vyote, tukafanyiwa uhakiki, then tukathibitishwa kwamba sasa tuna huduma ambazo tunazitoa, kima cha chini kabisa cha kuridhika kwa mteja ni 90%. Kima cha chini kabisa, tukitoa huduma yoyote mteja ataridhika kwa asilimia isiyopungua 90. Kwa muda wote, na kwa sababu pia tunakuja kukaguliwa mara kwa mara, na tunakaguliwa pia sio kwa kupewa taarifa, tunaweza kukaguliwa kwa kushtukizwa, tunaweza kukaguliwa kwa kupewa taarifa. Kwa hiyo sasa mteja ana uhakika anapokuja NIC, ana uhakika kwamba anapata huduma nzuri, huduma ya uhakika, lakini huduma ambayo inapimika. Kwa hiyo ni kampuni sasa ambayo ina uwezo kulipa madai kwa haraka, inaweza kuandikisha bima kwa haraka, lakini inaweza kumridhisha mteja kwa kiwango cha juu kuliko kampuni nyingine yoyote ya bima Tanzania. Ndio.
Aise, umepata elimu kubwa sana na mkurugenzi hapa wa NIC. Sasa mimi kuna jambo hapo nimepata, mimi nakushauri. Kama ni mzazi afu tayari una mtoto wa kike unataka kuoza, sijui unanielewa, lakini mimi naye hajakuwa kuwa kidogo anaendelea kukua. Lakini mimi mojawapo sharti moja, kama hujaja na hujabima na NIC, sidhani kama nitakupa mtoto wangu. Sasa nakushauri mzazi, uwe na kama umebima yote tu ya NIC. Wana huduma nyingi, wana Bim Life, wana NIC Kiganjani. NIC Kiganjani huduma ambayo unaitumia, lakini Linda Mjengo, Travel Insurance. Kama kuja na huduma yoyote NIC au pati, mwanangu mchukui. Jiandae. Na mimi nawashauri na wazazi wengine, kama mtu anakuja kuchumbiwa mkwe ana NIC, tena yaje tu na hati hiyo bwana NIC. Usitoe, usimpe. Hawa ndio bima NIC. Miaka 60, ISO certificate wanayo, super brand ya Afrika Mashariki. Mkurugenzi, nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana. Hongera sana kaka.
Nakushukuru sana. Na tunaweza tukawamegea kipande cha Super Brand Channel 10. Asante sana.
Asante sana. Mahali sahihi pa biashara na uwekezaji ni NIC, na ndiyo kauli mbiu mwaka huu wa maonyesho haya 47 Sabasaba. Karibu sana NIC. Sisi ndio bima na mimi ndio Salumu Mkambala wa Channel 10.
Sabasaba Special, mlangoni kwako.